Unaweza, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana Mungu Baba, unaweza, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana Mungu Baba mwaminifu, mwaminifu Bwana, mwaminifu Bwana, mwaminifu Bwana Mungu. Waokoa, waokoa Bwana, waokoa Bwana, waokoa Bwana Mungu. Ah, unaponya, unaponya Bwana, unaponya Bwana, unaponya. Kumwambia Bwana, Baba, wauisha, uisha Bwana, wauisha Bwana, wauisha Bwana, Mungu. Baba, wauisha, uisha Bwana, wauisha Bwana, wauisha Bwana Mwokozi. Yesu waokoa, waokoa Bwana, waokoa Bwana, waokoa Bwana Mwokozi. Yesu waokoa, waokoa Bwana, waokoa Bwana Mwokozi. Wabariki Bwana, wabariki Bwana, wabariki Bwana Mwokozi. Wabariki Bwana, wabariki Bwana, wabariki Bwana Mwokozi. Unatosha, unatosha, haleluya, unatosha Bwana, unatosha Bwana Mwokozi. Unatosha Bwana, unatosha Bwana, unatosha Bwana Mwokozi. Bwana Yesu unaweza, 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 unaweza Bwana Mwokozi. Yesu unaweza, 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 unaweza Bwana Mwokozi.
Unaweza maishani mwetu Bwana. Hakika wewe ni Baba wa mbingu na nchi, uliyetuumba kwa mfano wako Baba, uliyetuumba kwa mfano wako Mfalme. Rikiribosa karabo, tunalinua jina lako Bwana. Wakati una majira haya tunasema unaweza.
Unaweza katika maisha yetu, unaweza kwenye kazi zetu, unaweza kwenye taifa letu, unaweza kwenye familia zetu, unaweza katika ulimwengu. E Bwana, ni nani kama wewe Bwana? Ni nani kama wewe Yesu? Ni nani kama wewe Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, uliyeshinda kifo na mauti, uliyeshinda kifo na mauti, uliyeshinda kifo na mauti, uliyeshinda kifo na mauti, uliyeshinda kifo na mauti. Ni nani kama wewe Yesu? Rabo sekerabo, enzi na mamlaka ni vya kwako, ni vya kwako Bwana. Mbingu za utangaza utukufu wako, mbingu zinasifu matendo yako makuu. Wanadamu tunasema uhimidiwe milele na milele, uhimidiwe milele na milele. Wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, ndio maana ukamtuma mwanao wa pekee Yesu Kristo aje atukomboe katika nchi yetu, atuokoe na familia zetu, atuokoe dunia yetu. Hakika wewe ni Mungu mwenye uwezo.
Unaweza kufanya, unaweza kutenda yaliyo makubwa, unaweza Yesu, unaweza kufanya, unaweza kutenda yaliyo makubwa, unaweza Yesu, unaweza,
Unaweza, unaweza kufanya,
unaweza, unaweza kutenda yaliyo
yaliyo makubwa, unaweza Yesu,
Yesu, unaweza,
unaweza kufanya,
Bwana anaweza, unaweza,
unaweza kutenda yaliyo makubwa, unaweza Yesu.
yaliyo
Shalom, shalom. Haleluya! Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Ninawasalimu tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu wetu ni mwema, anayetutetea, anatupigania na kutuongoza wakati wote panapo nafasi. Yeye amekuwa msaada kwako, anakulinda utokapo na uingiapo, anasema tangu sasa na hata milele. Wapendwa, lakini tukumbuke safari yetu ya kuelekea mbinguni. Sisi hapa duniani ni wapitaji. Ishi maisha ya kumpendeza Mungu. Kama kuna shida na mtu, sameheaneni, mpatane. Kama una jambo na mtu, samehe. Hauwezi kuona uzima wa milele wala huwezi kupokea baraka kama ndani ya moyo wako kuna vinyongo, moyoni mwako hujasamehe, moyoni mwako kuna shida. Kwa hiyo inakuwa ni shida kidogo hata Yesu kusikia maombi ya mtu huyu. Anasema huyasikia maombi ya wenye haki. Kwa hiyo samehe, kumbuka kwamba wewe ni msafiri, sisi tunasafiri hapa duniani. Safari yetu ya kuelekea mbinguni iko pale pale, haijasitishwa. Usafiri wetu ni moja, ni Yesu Kristo wa Nazareti hai. Baada ya maisha haya, Biblia inasema tutauona uzima wa milele. Hichi ni kipeperushi cha kila siku, lazima nikizungumzie, kwa sababu tumekuwa tukihitaji sana kubarikiwa kimwili tukaacha roho. Baada ya maisha haya, katika Ufunuo anasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, maana tazama nchi za kale zimekwisha kupita, nchi hii ya damu na nyama imepita. Lakini nasema Yohana akiwa katika visiwa vya Patmo akisema akaona mbingu mpya na nchi mpya. Biblia inasema sehemu nyingine katika Ufunuo anasema hakuna magonjwa wala vilio wala mauti wala njaa, hakuna.
Ni kuishi milele na Bwana mabwana. Ishi maisha matakatifu. Safari yetu iko pale pale. Usafiri wetu ni mmoja, ni Yesu Kristo wa Nazareti hai. Muulize jirani yako, umepanda basi lipi? Bwana Yesu asifiwe. Sema usafiri wa kuelekea mbinguni. Haleluya. Tena ukae siti ya mbele, sio ya nyuma, ukae siti ya mbele. Najua kuna watu wengine wanafika wamechoka. Bwana Yesu asifiwe. Kaa siti ya mbele. Leo hii tunaongozwa na somo linalosema kufunguliwa macho ya rohoni. Kufunguliwa macho ya rohoni. Kufunguliwa macho ya rohoni. Ninaposema kufunguliwa macho ya rohoni, inazungumza kwamba una macho haya ya damu na nyama, na kuna macho pia ya rohoni. Macho ya damu na nyama na macho ya rohoni. Ukisoma katika kitabu cha Malaki, Malaki ile sura ya kwanza na ule mstari wa 5. Malaki ile sura ya kwanza mstari wa 5, neno la Mungu linasema hivi: na macho yenu ninyi yataona, nanyi mtasema Bwana ndiye mkuu kupita mpaka wa Israeli. Na macho yenu ninyi yataona, nanyi mtasema Bwana ndiye mkuu kupita mpaka wa Israeli. Anasema katika Malaki sura ya kwanza na ule mstari wa 5. Na eneo jingine anasema macho yako yatiwe nini? Nuru. Ndio maana tunasema iwe nini? Iwe nuru, kama kauli mbiu ya kanisa la ARARAT ya huduma hii ambayo Mungu ametupa kusimamia. Kauli mbiu ya huduma hii ni iwe nuru. Katika uumbaji wa Mungu aliyosema na iwe nuru, ikawa nuru. Kwa hiyo maana tunazungumza sasa kwamba macho yako ya rohoni lazima yaone. Ndio maana tunaona kwamba akiwaambia, Yesu anawaambia macho yenu ninyi yataona nanyi mtasema, mtaona nanyi mtasema. Hakuwaambia mtaona katika ulimwengu wa damu na nyama kuona vituko vya dunia. Alikuwa anazungumza kwa habari ya macho ya rohoni, kwamba kuna vitu vingine ambavyo kama hujafunguliwa huwezi kuviona. Kama hujawa delivered huwezi kuviona hivyo vitu. Unaposogea na kusoma neno la Mungu kwa bidii na kuwa mwaminifu, mambo ambayo yanaweza kusababisha mtu aweze kuona macho ya roho au kuona macho ya rohoni, vitu ambavyo vinaweza kusababisha ukawa na macho ya rohoni. Jambo la kwanza, toba ya kweli. Sababu Mungu anataka mtu mwaminifu. Sasa unaweza ukapewa macho ya rohoni ukaanza fujo kuwapiga watu. Sababu Mungu amekuonyesha mambo ya siri. Toba ya kweli. Jambo jingine, upate macho rohoni, uaminifu kwa Mungu. Kuwa mwaminifu. Kuna vitu ambavyo Mungu atakuonyesha, vitu ambavyo viko sirini. Yesu atakuonyesha katika ulimwengu wa roho, katika siri ya vitu fulani. Kwa hiyo anaangalia nani ni mwaminifu, niachilie neno ili apeleke kwenye kanisa. Ndio maana kuna wakati kuna manabii hawakuwa waaminifu, Mungu aliwatoa macho ya rohoni, wakabaki na mareo ya pepo ya utambuzi ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uaminifu pia. Eneo jingine, ili uweze kuwa na macho ya rohoni, sadaka zako. So sadaka huwa zinaongea, ni manukato mbele za Bwana. Uwe na macho ya rohoni, toa sadaka pia, kumtolea Mungu sadaka mbalimbali. Sadaka ya fungu la kumi, sadaka za shukrani, sadaka za mjane na yatima, sadaka za kupanda mbegu kwenye eneo fulani, sadaka mbalimbali kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya nyumba ya Bwana. Ndio maana anamwambia Malaki. So Malaki alikuwa anazungumza kwa habari ya ujenzi wa nyumba ya Bwana kwenye madhabahu kipindi hicho. Lazima umtolee Mungu sadaka ili aweze kufungua macho ya roho. So sadaka, wengine kwa sababu walifungwa na miungu ya sadaka za kwao. Kwa ile miungu imepiga mtu amekuwa blind, haoni, ni kipofu haoni. Amefungwa sababu ya miungu ya kwao imemfunga. Kwa anapoona anaona miungu tu. Anaona analishwa vyakula, anaona yuko nyumbani kwao, anachunga mifugo, yuko mjini, ni msomi, ni profesa, ana elimu yake nzuri tu, ana masters, ana degree yake, ana elimu tu, ana nafasi nzuri tu, anafanya biashara, amefanikiwa. Lakini maisha yake kila siku anaota kwamba yuko kijijini. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho macho yake ya rohoni yamefungwa. Siku moja anachokiona kabinti fulani kasema, Mimi waliko hivi, ninaletewa fedha za watu, napoletewa fedha za watu nazipeleka chini kwa mkuu wetu. Ehe, unafanyaje? Tukienda kule tunazitandaza chini, tunazikalia, tunaanza kukalia na makalio yetu, tunacheza nazo, tunazisweka kwenye makalio, tunacheza nazo, wamekalia fedha zako na makalio yao wakiwa utupu. Tunaingiza kwenye maeneo yetu ya siri, wanaweka vitu vya ajabu ili fedha yako inuke, afu wanakurudishia, asante sana, ulinisaidia sana, kumbe amekumaliza. Na huku huna macho ya nini? Afu unasema asante, unaweka kwenye hela kwenye pochi yako, mara ghafla hela zimekatika, kazi imefukuzwa, mambo yameharibika, mipango imeharibika, mtaji umepotea, sababu huna maarifa ya kiroho. Mwenye macho ya rohoni huona, anaona kabla, wakati wanajipanga, mchezo umetengenezwa, wewe unaangalia kwenye screen tu ya kiroho, unaangalia kwenye screen ya kiroho. Nataka macho yako ya rohoni yafunguliwe kwa jina la Yesu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Macho yako ya rohoni lazima yafunguliwe. Hatuwezi kuwa waombaji tunapigwa na mapepo. Wanakuja watu wanakuyumbisha, wanakuambia hili na lile, sababu huna nini? Macho ya rohoni. Lakini ukiwa na macho ya rohoni utaona huyu ni nabii wa uongo, huyu ni mwongo, huyu ni tapeli, huyu ni pepo, hili ni jini. Maana kuna watu wa kipepo wanatembea. Siku moja naenda posta, nimekaa kwenye basi. Hivyo ingia tu kwenye basi hivi tu. Natoka, nilikuwa narudi mjini, narudi sasa natoka posta, nafanya kazi kipindi hicho. Kwa tumekaa na mama dada mmoja hivi. Nikimwangalia uso, macho yangu yanaona yamefunguliwa. Nikimwangalia hivi chini, ninaona amevaa kama kwato, mguu wa punda. Mbona kama miguu ya punda chini. Huku juu ni msichana mrembo kweli kweli, Mwarabu, nywele nzuri kweli kweli, kapendeza. Ana marashi ambayo kwa kweli ambayo sio ya kawaida. Anavutia kweli kweli. Lakini nikimwangalia naanzia hivi, nikimwangalia mpaka chini kwato. Moyoni nikaanza kukemea. Nilipoanza kukemea kwa jina la Yesu, kumbe mimi nilijua nimekaa na mtu wa kawaida. Baadaye nikajikuta kwamba niko mwenyewe kwenye siti, lakini tulikuwa watu. Kaenda wapi? Ameyeyuka, nikashtuka. Kwa sababu mtu wa rohoni najua, nilipata mshtuko kidogo, lakini sema hii ni vita. Nikaendelea kukemea, kemea, kemea. Sasa kona anakuja anadai hela, akachukua hela yangu tu akaendelea, lakini hakuona kama kuna mtu alikuwa amekaa pale. Kumbe kwa nimepanda na nini? Watu wangapi wametegewa? Hawana macho ya roho. Anafikiri anaongea na binti mzuri, anaongea naye vizuri, lakini kakutana na jamaa limebeba macho ya rohoni kwa jina la Yesu. Haleluya! Lazima uwe na macho ya rohoni. Nyie mabinti na vijana mtaokolewa. Wengine walifunga ndoa na watu wa kipepo, ikaishia baada ya miaka mitatu na bado akazaa watoto wa kipepo, au akafa akaondoka naye. Ukijua ni mtu. Hayo ni mambo ya ajabu dunia hii. Ndio dunia hii, hii ndio sayari hii, ina mambo hayo. Wewe unajua umepata kijana au binti mrembo, kumbe amepata jini. Na hata wengine wameenda kula chakula pamoja, kumbe ni jini. Niliwapandisha yule dada ambaye alikuwa anatumiwa na jumuiya haba, mwisho wanaenda mpaka casino, wanaenda kule Marekani, Los Angeles, wanaenda kwenye casino, wanacheza muziki. Anasema siku moja wakati ile wanacheza pale muziki pale, anasema mara akajitokeza mzungu mmoja ataka acheze na yule dada, lile pepo lile jini likarusha mkono wake, yule mzungu akazimia, damu zikatoka kwenye masikio, kwenye pua, ambulance ikaja ikambeba, akafia njiani. Lile jini likanywa damu, likasema anakugusa wewe kama nani wakati wewe ni mke wangu? Lakini tulifanya maombi, ile binti akakombolewa. Alikuwa anaondoka live. Maana walikuwa ni live wanaenda. Ilibidi akubali sababu alishatekwa, nafsi ilishatekwa, mawazo alishatekwa, hana msaada pengine. Lakini Yesu aliingilia kati. Wakati yuko kwake pale Mikocheni, anasema nilishangaa kuna namba ya simu imekuja. Nikarushiwa namba ya simu kwenye dawati langu la kompyuta pap, nikaambiwa piga simu kwa huyu mtu.
Kumbe Robert ameleta namba ya simu. Anasema wakati huo hapa pembeni nimekaa nafanya kazi na lile jini limekaa pembeni. Na nimepewa kazi gari nzuri kweli. Nimepewa gari nzuri Ford Rangers ya ofisini. Kwa nikiingia kwenye gari yume wa kipepo anakaa pembeni, tunapiga story, hakuna mtu mwingine anamuona. Nikiwa ofisini, nikiwa pale ofisini, hakuna roho, hakuna mtu anayemuona, lakini mimi ninamuona na hakuna mtu anajua kama mimi naongea. Tunapiga story. Kwa hiyo tumeshakuwa marafiki, tumeshaelewana, mambo yameshakuwa, yani tumeelewana, nimeshamzoea. Na anasema nikaona namba imedondoka pale. Namba ilivyodondoka pale ilishuka na nguruma za radi. Yule jini aliyokuwa amekaa pembeni akakimbia. Alipokimbia nikaambiwa piga namba hii, ndio akanipigia mimi simu. Robert akaleta taarifa. Nikamwambia mimi naishi Mwenge. Nikamwambia umepata namba zangu hapo? Asemaje mtumishi, nitakuja kukuambia. Nikaongea naye kwenye simu. Nikamwambia ukitoka njoo moja kwa moja mpaka Mwenge. Akaja pale sheria fulani pale. Tukakutana pale, akaja na gari nzuri kweli kweli. Nikaingia kwenye gari, akasema mtumishi, ninaomba fanya maombi. Nilivyokuwa nakuja hivi, lile jini halikuingia ndani ya gari. Lilikuwa limesimama pembeni, anaenda na mimi hivi pembeni. Yaani yeye hajakaa kwenye siti lakini pembeni. Wewe hivi ndio unaenda kweli kwa huyo mchungaji? Unaenda kwake? Unaniacha kweli? Kama vile ndoto. Anasema nimefika pale ndio tukaongea naye, tukafanya maombi, nikavunja, tukaharibu, tukatengeneza, ni akamkiri Yesu ni Bwana na Mwokozi, tukachukua mafuta upako Roho Mtakatifu tukaachilia kwenye gari yake, chumvi ya Roho Mtakatifu tukaomba, tukarushia gari, nikazingira kwa majeshi ya kimbingu, nikaachilia mamlaka katika Mathayo 18 mpaka 20, tukafunga milango yote, nikafunika kwa moto Roho Mtakatifu, nikamwambia sasa nenda. Baada ya siku 3 tutakuja kwako. Baada ya siku 3 naomba tukaniambia nenda. Tumeenda pale, sema ile jini halijawahi kurudi. Sijawahi kuliona. Sikia, ilikuwa ni saa ya nani? Ya Mungu. Saa ya Bwana ikifika, lazima majeshi yote yakimbie. Hata wasiotaka lazima wakimbie. Hata kama yana nguvu lazima yaachie. Ni saa ya Bwana. Alisema kutangaza mwaka wa Bwana, lakini kwa sababu ya Roho Mtakatifu anaweza akakupa taarifa. Akakupa taarifa za mambo fulani. Ombea fedha zako, ombea afya yako, ombea chochote unachopewa. Watu wengine wana macho ya rohoni, anapewa tu nguo anaanza kujaribisha, analetewa zawadi anaanza kutumia, hana macho ya rohoni na hajakomboa. Bado hata kama ukiona macho ya rohoni basi komboa. Chochote kinachoingia komboa. Unaweza kuwa huna macho ya rohoni kwa sababu ya gharama fulani ambazo zinakutesa kwenye moyo wako, ila komboa kila kitu cha kwako. Komboa kwa damu ya Yesu. Kwa wapendwa, hii ndio dunia. Tumtangulize Yesu kwanza, akapigane vita, mtume Roho Mtakatifu, tuma wingi wa majeshi ya nini? Ya malaika wakapigane. Malaika wa Bwana wakapigane wakati wote. Malaika wa Bwana wakapigane vita, iwe ni usiku, iwe ni mchana, malaika wa Bwana wakapigane vita. Usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Usijione wewe ni nani. Wewe ni nani? Mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Nitamani kusikia vigelegele na shangwe kwa watu waliokombolewa ambao hawana mashaka ndani ya mioyo yao. Sikia nikwambie, heshima aliyokupa Bwana hakuna mwanadamu atakupa. Wanadamu wanaweza kuwa na heshima zao, lakini Bwana Yesu akikuheshimu kila kitu kinakaa sawa.
Hizo